Rais William Ruto leo amesaini mswada wa matumizi ya fedha za bajeti kuwa sheria katika Ikulu ya Nairobi. Mswada huu ulipendekeza marekebisho katika mgao wa bajeti ulipitishwa na taifa mnamo Jumatano Julai 31 mwaka 2024 na kisha kuwasilishwa na Spika wa Bunge Moses Wetangula.
Mswada uliopitishwa wiki iliyopita ulilenga kurekebisha mgao wa bajeti kwa matawi matatu ya serikali ili kushughulikia upungufu wa mapato ya shilingi bilioni 344 uliojitokeza kutokana na kutupiliwa mbali kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024. Bajeti ya Ikulu na ofisi ya naibu rais ilikatwa kwa shilingi bilioni 6 huku hazina ya kitaifa ikikumbana na upungufu wa shilingi bilioni 7. Licha ya vikwazo vya kifedha, matumizi muhimu yamelindwa ikiwemo kilimo ambacho kimetengewa shilingi bilioni 20 kusaidia wakulima kuongeza uzalishaji. Mgao huu utahusisha ruzuku ya mbolea na kulipa madeni ya wakulima wa kahawa, ununuzi wa vifaa vya kuhifadhi maziwa, udhabiti wa bei ya maziwa na msaada kwa wakulima wa sukari pia utahakikishwa. Katika sekta ya afya, shilingi bilioni 16.2 zimeelekezwa kusaidia marekebisho na kuboresha huduma za afya za umma. Hii itajumuisha ufadhili wa posho na vifaa vya wahudumu wa afya wa jamii, programu ya mafunzo ya madaktari na shilingi bilioni 4 kila mmoja kwa mfuko wa huduma za afya za msingi na huduma za mikataba. Sekta ya elimu itapata shilingi bilioni 120.7. Hii ni zikiwemo shilingi bilioni 18.7 kwa ajili ya kuajiri rasmi walimu wa shule za sekondari za awali, shilingi bilioni 17 kwa ajili ya vifaa vya elimu ya juu na shilingi bilioni 31.3 kwa mikopo ya elimu ya juu. Kwa ujumla, kiasi kilichopunguzwa kwa serikali ya kitaifa ni shilingi bilioni 145 ikijumuisha shilingi bilioni 40 kwa matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 105 kwa matumizi ya maendeleo. Victor Wachira, Runinga ya KU.